Ndoa kabla ya ndoa, au hasara za kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Nikasema nitaongea juu ya vitu vitatu. Jambo la kwanza nimesema ni madhara ya kiujumla wa maisha ya mtu. Jambo la pili ni madhara wakati mkiwa kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Jambo la tatu ni madhara mkishaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Na nikasema naposema madhara ya kufanya dhambi kabla ya ndoa, jambo la kwanza ambalo tunaliona ambalo ndio dhara au ni hasara kwenye maisha ya mtu ni dhambi. Dhambi ikiingia ndani ya mtu huwe na madhara makubwa, si mnafahamu hilo? Sasa nikasema kiasili, toka mwanzo, tendo la ndoa sio dhambi kabisa, ila sio dhambi likifanyika kwa wanandoa, lakini likifanyika nje ya wanandoa ni dhambi. Na nikasema tendo la ndoa ni ibada. Kwa wewe unayefanya nje ya ndoa, wewe ni mzambifu, ni mzinifu, ni mzinzi, ni changudoa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Genesis chapter 1 verse 27.
Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio. Rudia tena
Mungu akaumba mtu
kwa sauti. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, mwanamume
Unasikia hiyo? Unafikiri Mungu anaweza kaumba kitu alafu asiwe na makusudi nacho? Alimuumba mwanaume akamuumba mwanamke. Hawa kimaumbile hawafanani. Mmoja na jinsia ya kike, mwingine na jinsia nini? Ya kiume. Hawa wanaruhusiwa kuoana, na wakisha kuoana wana haki ya kufanya tendo la nini? Ndio maana wewe umetokea. Tuko pamoja? Lakini ukifanya nje ya tendo la ndoa kwa kuoana, hiyo ni dhambi. Akamuumba mwanaume, akamuumba mwanamke. Ndio maana leo tunawashangaa hawa wasagaji na hawa nini? Tunawashangaa sana wasagaji na mashoga, na tunawakemea kwa jina la Bwana aliye hai. Hakuna ndoa ya tuna ndoa ya jinsia mbili tofauti, me na ke. Kwa wote ambao wanaoana, ambao ni wanawake kwa wanawake, hawa wamechanganyikiwa, ni wadhambi. Wanaoana wanaume kwa wanaume, hawa ni mataila. Nimewaambia wenzenu, kuna rais wa Korea Kaskazini yule anavaaga visuruali vya pepo, sijui anaitwa nani yule? Hamumjui wasomi? Kim. Dhambi ni mbaya. Dhambi yoyote iwe imefanyika kwa kubembelezwa. Yaani nimebembelezwa mpaka unajisikia kwa kweli nimebembelezwa, bado inaitwa nini? Ni dhambi. Kuna mtu anaongea naye? Kamuulize mtu mmoja anaitwa Samsoni na Delila. Delila akambembeleza Samsoni, bado inaitwa nini? Huo umeifanya kwa kubembelezwa na kupetipeti mpaka na kupiga nya, bado ni dhambi. Hairuhusiwi kufanya tendo la ndoa kabla ya nini? Itikeni. Msipoitika na maana kwamba mna practice. Tuko pamoja? Yuko mtu ananiongea naongea na ananielewa? Iwe imefanywa kwa kulazimishwa, bado ni nini? Kwani kitu gani? Mtanieleza nini? Kwa nini hamfahamu Yusufu? Alikuwa ametaka?
Si alilazimishwa, lakini alikaa. Na zingekuwa njema zingine hapa, la mke wa rais singepata vyote. Ah, kwani amenifuata mwenyewe, acha nifanye tu bwana. Lakini giant mmoja anaitwa Yusufu akasema, nimtendeje dhambi kubwa namna hii Mungu wangu? Ah, dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu. Akasema mimi siko tayari. Kwa siseme oh, alinilazimisha. Kimbia. Ukiingia huko ndani ndio umevua nguo zote, baadaye imebaki chupi, ndio nayo unaivua chupi, imekwisha, ndio imemaliza, umeishika mkononi. Unaposikia Roho Mtakatifu anakuambia wewe ni dhambi, kamata chupi yako, anza kutimka mbio, kimbia. Mbingu zinasema giant anakimbia, giant anakimbia, hiyo mtu mzito. Lakini wanadamu watakucheka, lakini mbingu zitasema ndio. Ni nini? Ni dhambi. Jamani, dhambi si mnaifahamu? Na hapa sihitaji sana nikae sana kwa sababu kutoka Sunday school umeambiwa. Second, jambo la pili, unapofanya dhambi ya uzinzi kabla ya ndoa, unavamiwa na maroho machafu. Unavamiwa na maroho machafu. Ninaposema unavamiwa na maroho machafu, huyo mtu ambaye amekuweza mpaka mmeingia mmelala kitandani mkafanya dhambi ya uzinzi. Kuna wengine hawaji hivi hivi, wamekuendea kwa waganga wa kienyeji. Na ndio maana nasema hivi, hata mimi mwenyewe hata sijielewi. Hata mpaka tulipomaliza ndio hivi mimi nimefanya kitu gani? Amekuendea kwa mganga wa kienyeji. Baada ya kukuendea kwa mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji amempa dawa za namna ya kukupata na kukuharibu. Na anapofika tu ameenda amekutana na wewe, wengine wanajipaka katika sehemu zao. Akisha kukutana na wewe, huwezi kuacha uzinzi. Yaani unafika ukimaliza, sirudi tena, sirudi tena. Nakupa siku hizi. Unashangaa simu naita, hello. Ah, nilijisikia vizuri sana juzi tulipo spend pamoja, naongea na Kiingereza. Tulipo spend pamoja, kwa kweli umekuwa, ninajiuliza mbona wewe ni mwanamke katika wanawake ambao nimewahi kuwa nao, kumbe wewe ni wa 10 sasa amewahi kuwa nao. Katika wanawake ambao nimewahi kuwa nao, you are very unique. Asante. Wapumbavu kabisa, mna akili hata. Hivi ndio kusema asante. Yani you are very unique, you know? Yani nikawa najiuliza, mbona nafanana na wanawake wengine? Ulitakiwa ujiongeze, mimi ni wangapi? Mimi mwenyewe hata najishangaa. Na nitajishangaa kwa chini mpumbavu? Utaanza kujishangaa. Wapumbavu wote huwa wanajishangaa. Naona hawajielewi. Yaani kuna mtu yuko hapa haelewi kama ni mvulana au ni msichana. Asante. Sasa kwa namna ambavyo umefanya ile mechi binafsi nimejisikia vizuri. Kwa hiyo sasa nilienda pale sokoni, niliona ulikuwa na kiberiti ile simu, kwa hiyo na nimekununulia simu nyingine. Asante. Unaweza nakuja sasa hivi, umeshasahau? Unapeleka hicho kitu chako kwa miguu au kwa bodaboda ya baiskeli. Kwa nini hujielewi? Yule amekuendea kwa waganga wa kienyeji. Kwa unaenda tena pale, hawezi kukupa simu yake kabla hajatumika. Mwambie mwenzako akupe simu bila kutumika. Mshike mkono mwambie. Mwangalie usoni, kiona kuangalia usoni huyo ndio anatumika huyo. Huwezi pata simu ya mvulana bila kutumika. Hakuna mjinga wa namna hiyo. Naongea uongo kweli? Usijifanye kama huvijui. Lazima uifanyie kazi. Ukimaliza kufanya ile tendo la ndoa ndipo akili zinakuja tena. Aish. Nimefanya tena. Unasikia, utasikia asante sana. Basi nikusindikize. Chukua hii ni 500 hii, panda boda boda. Unaenda unafika nyumbani unalia, mimi sirudi tena.
Na unafika kanisani unamkuta mchungaji anahubiri the same message. Hivi mchungaji kwao ameona mimi ndio mwenye dhambi kuliko wote ndani. Ndio wewe mzambifu, ndio maana tunakusaidia.
Amen.
Na unashangaa mchungaji amekomaa, yako mabibinti yanaenda tu kuzini, kila siku kuzini. Yaani wote na maana mimi ndio peke yangu. Ndani naongea. Yako mavijana majinga yanavua nguo za hivi, ndio ameniona mimi tu. Mbona tuko wengi ndani? Na huwa mnajuana kweli, sio kwamba ni utani. Unavamiwa yale maroho hayakuachi, yanakutesa, yanakuyumbisha. Kumbe mwenzako amekwendea kwa nani? Unasema, unaambia wenzako, yaani mimi nimejaribu kumwacha kaka fulani, yaani mimi mwenyewe nashindwa. Nasema hivi, nikija nitalitukana kweli. Akifika tu doi, naendeleaje? Tutoke. Ni mimi mwenyewe niko na kusubiri wewe, hujielewi. Kwani si ukumbuke? Kwani ulimwacha kirahisi huyu? Ndio hapo nainama. Ni kweli unaongea, si kwamba unasema uongo, yana ukweli kabisa. Na watoto wa kike ni vile vile pia. Kuna binti nilikutana naye, alikuwa anataka mtu fulani, akaenda kwa bibi yake, akakamata. Yule kijana alikuwa kama mjinga. Akipewa hata ada za shule, anaenda kumuuliza binti, tufanyie nini? Huyu ameloga, amelogeka. Wengine wanasema babu na yeye ongea yapo. Kuna watu wengine mpaka nyinyi ambao mnapata bumu, yaani ikipatikana bumu na unajua nyumbani kwenu ni shida, unaipeleka hapa, wanaambia babu unaongea ni ya kweli, kuna watu hapa yaani anapeleka bumu yote, ndio anamwambia binti, basi wewe utakuwa unanipa za kutumia. Madhara ya kufanya tendo la ndoa kabla ya nini? Umeenda kwenye kitu chake tu pa umeshakamatika, yaani akili zako zote zinapotea. Kuna wasichana mko humu ndani mnasomesha mpaka wa boyfriend zenu. Tena mwambia hamna, njoo nitakupa mimi hela. Ndio namsumbua baba yako. Baba zimeisha. Zikifika tu na jioni, njoo zimekuja. Niwaulize, yapo hayapo? Unajua ni kwa nini? Sio yeye kavamiwa na hayo maroho machafu. Lakini sio hivyo, kadri ambavyo unalala na wanaume wengi wengi na wanawake wengi wengi, kuna vitu ambavyo unavipokea na vitakutesa maisha yako. Mtoto wa kike, kila mbegu itakayoanguka kwenye uke wako ina cha kuongea. Umetulia hapa wanangu? Kila mbegu. Na bahati mbaya sana binti zetu, nyie kimaumbile mnapokea. Kwa mmepokea maalbino, mmepokea mazezeta, mmepokea yani mbegu zisizo na akili, mmepokea. Unakuja kuolewa, kuzaa watoto, ni mtoto kama solokoto. Ninashoni, kumbe ni yale. Unapochezesha hicho kiuno chako unaona raha. Sasa ndio yasikia. Nimetulia. Mwambie mwenzako, mwambie baba naongea na wewe unaelewa. Kwa hapo ulipo dada umepokea yote, mwambie yote maarubino yako kwako. Mazezeta. Angalia nini usoni unapomwambia, unamwambia mwenzako, mwambie mazezeta yanakungoja. Lakini pia kama ulikutana na msomi napo kuna kamsomi kapo kwa mbali. Kama alikuwa na akili, yani hivyo hivyo. Maroho machafu. Na ndio maana pia kila ukilala unaota majini mahaba yanakuingilia. Si ni maroho?
Kama vile vile asubuhi. Umeshajichafua. Eti hii lilikuja, maana yule mganga, yule mplana alipaka kwa ameliingiza hapo pa. Ndio maana unashindwa kumwacha. Na anakuuma kweli, yani siku asipokupigia simu. Ndio tumefanya naje sasa hivi hata mtafute kwenye simu. Unatafuta matatizo. Mwambie mwenzako leo unatakiwa ufanyiwe deliverance ili roho kutoke. Kuna watu wengine, nimekutana na kijana ambaye alikuwa na mke wangu, nikiongea na atakumbuka. Alienda kwa mganga, mganga akasema ni lazima ulale na maiti, utampata kila mwanamke unamtaka. Kijana akaletewa maiti akalala naye. Alipomaliza kulala nayo, kila msichana ambaye hajasimama na Kristo aliyeenda naye mtaka, awe mume wa mtu, mke wa mtu, awe mchumba wa mtu, jamaa alikuwa anapitia. Wewe hujawahi kuona umelala afu unaota kababu kana kushughulikia? Afu tuna tubabu tungine tu ajabu kweli, afu unapita kwenye ule mtaa unapita utasikia mke wangu upo? Ndio babu, shikamoo. Yule umekaona usiku. Kanajilamba mdomo tu. Kamemaliza usiku. Kanalamba mdomo hivi, nimeshamaliza usiku. Mnatuota tubabu. Afu amekukamalia tu, mjukuu wangu, mke wangu. Naona itika tu, niko hapa mke wako. Sawa. It's a spirit. Wenye tubabu, mkono juu. Wengi mko hapa wavulana, na nyie mnaota ndoto, mnaingilia wanawake. Na ndio maana mnapiga punyeto. Punyeto kwenda mbele, ukienda bafuni mtu achomoki. Wewe mbona hatubadiliki kuwa mzungu? Bado nipo naoga. Ana mambo. Yuko kazi na sabuni. Unaenda wewe mdada, mbona umechelewa? Niko nataka nioge haraka haraka. Aoge haraka haraka. Mke wangu ni juzi.